Mtazamaji, mawasiliano yamekatika hapo na Martin Munene, lakini tutarudi kwake tuweze kuendelea na maoni. Lakini kama nilivyoarifu hapa studioni, ninaye mwanahabari mwenzangu Chemutai Goin ambaye hapo jana alishinda na kukesha katika mahakama ambapo kesi hii ilifanywa kuweza kutolewa uamuzi wake na majaji watatu. Chemutai Goin, ni mengi amesema kuhusiana na hisia za wananchi na kauli pia kutoka kwa viongozi, baadhi wao tumeweza kuwasikia jana na hata leo asubuhi. Kwanza kabisa, vigezo gani majaji hawa walitumia kuweza kupiga marufuku kuwepo kwa vyeo hivi vya mawaziri wasaidizi? Vitu gani ambavyo walichunguza kwa kina na kuvipa kipaumbele katika kesi hii?
Asante Nimrod. Kwanza kabisa tuliona kuwa majaji hao walisema kuwa uteuzi ambao ulifanywa na Rais William Ruto ulikuwa kinyume na sheria. Ikikumbukwa kwamba kulikuwa na suala hili wakati rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta alibuni wadhifa huo wa naibu waziri, na kulikuwa na suala ambalo liliwasilishwa mahakamani na Okiya Omtatah pia akilalamika kuwa wao hawafai kuwa afisini. Jaji Anthony Mrima ndiye aliyesikiza kesi hiyo na ilikuwa mwaka 2021, akasema kuwa wadhifa huo wa wakati huo tulikuwa tunasema makatibu wakuu wasaidizi, lakini ni waziri wasaidizi, ulikuwa kinyume na sheria, lakini hata hivyo waliendelea na wakahudumu. Kwa sasa majaji hao walisema kuwa kando na 50 hao kuwa waliteuliwa kinyume na sheria, kuna wale 27 ambao waliongezwa sababu wakati huo rais mstaafu Uhuru Kenyatta alikuwa na 23. 27 hao kuwa hakukuwa na ile public participation iliyofanywa kuhusu 27 hao. Pia hawakupigwa msasa. Tunakumbuka kuwa Rais William Ruto aliweza kuandika waraka kwenda bunge akitaka bunge la kitaifa kuwapiga msasa, na Spika Moses Wetangula akasema hakuna kipengee kisheria katika sheria ambayo inamhitaji ama inahitaji bunge kupiga msasa makatibu hao, waziri wasaidizi hao. Kwa hivyo mahakama jana wakasema kuwa 27 hao kwanza hawakupigwa msasa, hakukuwa na public participation, na sasa 50 wote kwa jumla uteuzi wao ulikuwa kinyume na sheria, na kumrejeshea rais sasa kiazi kimoto kuhakikisha kuwa 50 hao ambao walikuwa wamemezea mate wadhifa huo watafanya nini?
Naam. Bila shaka tumesikia semi kwa kifupi tu kabla tuende mapumzikoni kwamba wanapania kukata rufaa ambayo ni serikali kwa mfano. Kuna uzito gani ikiwa jopo tayari limeshafanya uamuzi wake, sasa kuna uzito gani ambao watategemea zaidi? Maanake tayari walikuwa washawasilisha ushahidi katika mahakama hii ambayo imetoa kauli kwamba hawastahili kuwa kikatiba, hawastahili kuwepo maafisa hawa ambao ni mawaziri wasaidizi. Sasa ni afueni gani watakuwa nayo katika kukata rufaa?
Kwanza kabisa jana walijaribu kutaka mahakama kusitisha kwa muda uamuzi wao kuwaruhusu kata rufaa, lakini majaji hao wakasema kuwa tayari washasema kuwa wadhifa huo uko kinyume na sheria kwanza, na pia kuwa ikiwa watasitisha kwa muda uamuzi wao basi itabidi hao 50 hao kuanza kazi na mahakama itakuwa imekiuka uamuzi wake wenyewe. Kwa hivyo ukifika katika mahakama ya rufaa, tunatarajia kuwa huenda pia wajiandae kuwa watakosa kupata kile ambacho wanatafuta, sababu tayari wadhifa huo umetajwa kuwa kinyume na sheria.
Watakutana na ambacho wanatarajia. Naam. Sheria.
Na hata hivyo tumeona maoni ya Wakenya kuwa je, tunahitaji nyadhifa hizo ama pia ni mzigo kwa mwana Kenya?
Naam. Chemutai, zuia hapo maanake nataka turejee kidogo tuweze kuzungumzia, maanake wengi wamegusia nyadhifa hizi kuwa ni nyadhifa za kisiasa. Sasa itamaanisha nini katika serikali ya Kenya Kwanza sasa na siku za usoni, na pia tuweze kuzungumzia gharama ya kuwepo na afisi kama hizi, maanake Wakenya wanalalamikia kuwepo kwa gharama chungu nzima, ikiwa ni pamoja na mishahara na marupurupu ambayo yanaweza kulipwa katika afisi hizi. Mtazamaji, usiende mbali, tunakwenda mapumzikoni kidogo, tutarejea na mazungumzo na mwenzangu Chemutai Goin.